Majogoro mini under 17 Hashim Ibwe Hamis Mcha ya alama 19 za Dodoma, na ndizo ambazo zinafanya mchezo kuwa mgumu zaidi. Foul Hamis Mcha, bao la kwanza Saif Abdullah Karie. Nani hajui ana uwezo kiasi gani? Nani hafahamu uwezo mkubwa aliokuwa nao kwenye kufumania nyavu? Saif Abdullah Karie alikuwa eneo la mwisho kabisa ulikopigwa mpira na Hamis Mcha. Huu ni mchezo wa 4 nafunga mfululizo. Hili ni bao lake la 5 la mashindano, na salamu za mapema sana za Christmas kwa Mtibwa Sugar. Mavumbi Isa Rashid, Salum Kihimbwa. Safari na muziki ya Mtibwa, Kihimbwa moja. Na leo Mbwana Makata ameanza vizuri, eneo zuri Ilika na utulivu bado kwenye box. Giza cross aliye njiani, jukumu Kibanda kwenye eneo la hatari. Oh, amekataa mlinda mlango Aaron Kalambo na namna ya kuendelea kunyanyasa mpira eneo ambalo anacheza yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuugusa kabla ya foul ambayo alikuja kuifanya Mapunda Peter Salum Kihimbwa. Ukia ndani nzuri sana Ali Yusuf Makarani, zima jaribio, umenyosha mguu vizuri, bado tayari wameshaingia doa katika mchezo huu, Mtibwa wakiwa wamesharuhusu goli. Michezo miwili ambayo ametoka, hapana shaka alikuwa kwenye eneo zuri wakati akiupokea mpira, ni dhahiri alikuwa offside. Salum Kihimbwa, mashambulizi akiwa anatokea pembeni ni hatari, ambao wapo kwenye orodha hiyo. Salum Kanoni, Geoffrey Luseke ta magoli 5, Isa Rashid nyonga kona nzuri sana. Ni jaribio lingine ambalo limekwama kwa Mtibwa, kosa mawasiliano ndicho ambacho kimewagharimu, ikiwamo pia Ramadhan Kabwili na wengine wengi. Peter Mapunda fika vizuri kwenye box, ni yeye dhidi ya Geoffrey Rashid Karie. Kona imefika ndani vizuri, isiende eneo lolote, na alikosimama Butwali amesimama imara sana kwenye eneo lake. Ni foul dhahir kwa walinzi wanaenda kumkabili Peter Mapunda sambamba na Geoffrey Luseke. Chonganisha waya kwanza ni Aaron Kalambo. Geoffrey Luseke chip shot kwenye mpira wa adhabu, Hilika akiwa sehemu ya mwisho, sogea vizuri sana Ali Yusuf Makarani nje ya pale. Si mpira ambao ulipigwa kwa umakini sana na Juma Nyangi, lakini ni ule zongwa karibu na Justin Omar. Kihimbwa bado kitengeneza umiliki wa mchezo. Kihimbwa amefanikiwa kuvuka kiunzi cha kwanza, foul kibendera. Hapa ndipo ambako ilianza kuandikwa dibaji, hitimisho likawa nje. Pana shaka ni Isa Rashid ambaye amechagua kwenda moja kwa moja na nafasi Rifat, wameukataa Dodoma Football Club, jaribio ambalo limekwamia njiani. Aaron Kalambo na mwamuzi kipeana maelekezo, kadi ya njano kwa mlinda mlango, na Aaron Kalambo akiingia kwenye moja mbili za hapa na pale, kwa maana kwa ukubwa wa namna yake kujaribu kufanya udhibiti, jaribio ambalo lilitengenezwa na Isa Rashid. Ni mchonganishaji mzuri sana. Hatam ya mpira ilikuwa kwenye kichwa cha Rifat Hamis, hakukuwa na haja ya kufanya alichokifanya Ilika, nyoosha mguu Salum Kanoni. Ali Yusuf Makarani twangwa cross nzuri, Salum Kihimbwa mbele ya Baraka Majogoro. Kumalizika mchezo hajazungumza na mwamuzi. Majogoro ameuputa ndani, Saif Abdallah Amefika aliko Isa Rashid kwenye eneo hatari nzuri sana iliko penalty kwenye doti nyeupe. Mtibwa ndio ambao wananufaika na jaribio hili. Kasi ambayo alipita nayo Isa Rashid ni mithili ya kipanga, hakuna ambaye alidhani kama anaweza akatembea kwa mwendo ule. Cross majanga ikamkuta Ilika kana mkwaju wa penalty Kihimbwa amekataa Ron Kalambo, super catch. Bado Dodoma Football Club ni viongozi wa mchezo. Bao lao moja limelindwa kwa heshima kubwa kwa Isa Rashid. Kona ndosha kama walivyokuja Dickson Ambundo. Isa Rashid alichonganisha nyaya, tukio ambalo limezaa mkwaju wa penalty. Piga trick shot nzuri, akijaribu kutumia akili nyingi, pasi na kupress mpira kwa nguvu kiasi cha kukuta Aaron Kalambo. Fika vizuri sana Arifa ndani, Ali Yusuf Makarani offside. Dakika 32, Jamhuri Morogoro goli 1-0 kwa faida ya Dodoma ambao ni wageni wa mchezo huu mtanoni, na amekwama Steven Sylvester. Fika Abutwali Msheri. Seif Karihe kiwa chini Isa Rashid kutana na tit for tat ya Isa Rashid, fire destruction ambayo ilimfanya achimbe chini. Tena badiliko la mapema zaidi, Mbwa imemwagwa cross nzuri sana ndani, Aaron Kalambo amekuwa wa kwanza. Kadi ya njano iko mkononi Dickson Job, kabunyau kweli kweli. Sylvester na Hamis Mcha, jambo zuri sana ndani. Oh, cheap shot Bwana Makata kika sana kama amependezwa na hili. Na Dickson Ambundo kwa aina yake ya mchezo, weledi alokuwa nao kwenye mchezo, haukudhani anaweza kufanya hili. First touch Dickson Ambundo wakati huu anatumia, wanacheza sehemu mbili tofauti, Jukumu Kibanda mbele ya Rifat Hamis. Dakika 2 Jamhuri Morogoro, Salam Kihimbwa anasogea Isa Rashid, ni kosi nzuri sana amekataa Ron Kalambo, kona ingemwacha kwenye dhahma. Isa Rashid ni mchezaji ambaye amethibitisha ana uwezo kiasi gani wa kufunga hivyo. Kumbukumbu inayoishi na kupumua ni mpira wa kona aliyofunga moja kwa moja fainali ya Ada. Isa Rashid chonganisha moja kwa moja ndani. Dickson Job ikiwa ni sehemu mchezo alikwenda akafika mbele ambako ni eneo lile lile alocheza mpira. Dickson Job ikiwa ni sehemu mchezo alikwenda akafika mbele ambako ni eneo lile lile alocheza mpira. Muda wa ziada umeshakamilika, ni dakika 45 katika uwanja huu wa Jamhuri Morogoro, wa ugenini wakivuruga ile rekodi ambayo wamekuwa nayo Mtibwa Sugar katika uwanja wa nyumbani michezo mitatu mfululizo. Kinara ni John Bocco mwenye magoli 8. Kisha anza kipindi cha pili. Hapa ni Jamhuri Morogoro, karibu tena kwenye show za VPL. Bado kwa nami under 17 Hashim Ibwe. Fika Baraka Majogoro mfanyiwa foul Steven Sylvester. Kwa mtu mwenye mazoezi, mtu mzima dawa akakaa chini namna ile akakuna mgongo pameuma. Rashid. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kwenye kipindi hiki cha pili, chilia mbali yale kipindi cha kwanza. Hii ni Loki ambaye ametembezewa Rifat Hamis mmoja na kutoka sare mchezo mmoja, bado wako nyumbani wakiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza michezo mingi zaidi. Wamepata na wao mpira wa adhabu. Rifat Hamis shana kazi binafsi na Peter Mapunda ambaye kanoni cross imechongwa kwenda ndani, imeishia kwenye kichwa cha Jukumu Kibanda, bado Juma Nyangi kimelea kibuyu baada ya kucheza Jukumu Kibanda. Juma Nyangi balaa lake linafahamika kwenye rebound namna ile.
Tandikaji mahsus nzuri, pengine habari zingekuwa ni nzito wakati huu. Eneo la hatari, Jukum Kibanda, mpira mrefu mbele, Seif Karihe, cross ya Hamis Mcha kwenye mikono ya Butwari Bumsheri. Zaha wa kwenda imehama upande wa pili kwa Decoy akitengeneza nafasi eneo ambalo alikuwa akilielekea na imekuwa na faida. Salum Kihimbwa kutana na loki ile ya Justin Omar, ni loki ambayo amechezea akiingia kwenye uvungu akatembeza mkasi wa haja, namna ambavyo mguu twist kwenye ule mkasi wa Justin Omar wa Dodoma Football Club, Dodoma Jiji, wakinogesha shughuli za Vodacom Premier League hapa katika dimba la Jamhuri. La pili kwa Dodoma Football Club. Warembo nao Mtibwa si haba kwa uwanjani wakifuatilia kabumbu kwa karibu sana. Wao walishapata ushindi na hapana shaka wanakamilisha round wakiwa unbeaten kwenye round ya kwanza. Seif Karihe, uwezo mzuri wa kupiga cross, kufunga pia na kutengeneza magoli. Nyosha mguu mzuri sana, mpira unaogopa mno kwenda licha ya jitihada za hapa na pale. Hili ni jaribio la Ali Yusuf Makarani. Hizi ni karamu. Salum Kanoni, cross nzuri fika kwenye kichwa cha Hilika, na pia ikawa ni msuli kwa namna ambavyo amekutwa na Dickson Job. Taratibu wa kawaida sana. Hitimana TMD Jafari Salum Kibaya mwaga mtungi kwenda ndani nzuri sana. Rifat Hamis tuliza mpira mzuri sana Hilika kwenye miguu ya Rifat Hamis kwa weak foot. Ali Yusuf Makarani chip shot, alikuwa na mwendo ambao unaeleweka. Upande wa pili akifanya safari kumtafuta tena kwenye eneo la hatari Rifat Hamis. Hilika Amada ametengeneza njia nzuri sana. Jukum Kibanda kwa kwenye wakati mzuri sana, licha ya kwamba jitihada zake ndizo ambazo zime kwa nyakati tofauti ambazo amepata nafasi kuwapo mchezoni, jambo limekuwa zito upande wake. Jafari Salum Kibaya akitutumua misuli mno. Bisa Rashid Mwaga Soto jundani ishia kwa Jumaa. Rifat Hamis kichwa imekwenda na maji. Sehemu ya wale ambao watakuwapo katika mchezo huu wa leo angalau kwa dakika 13 hizi, akichukua nafasi ya Baraka Majogoro. Kiandani Harun Chanongo na touch ya kwanza mchezoni, pasi nzuri aliko Rifat Hamis Msuya. Rifat mwaga cross nzuri, oh, Rifat Hamis kwa Jafari Salum Kibaya. Kibaya na cross, macho kuona. Rifat Hamis amechonga mpira mzuri sana, rainbow, upinde wa mvua. Najilaumu yeye mwenyewe binafsi na hata bench lilisimama, mzuka ukipanda. Mashabiki wa Mtibwa huku mawe kunani hapa mpaka sasa maji mma. Jamal iko chini, maeneo ya eneo linazidi kushika kasi likiwa tamu zaidi. Alichokifanya Hamis Mcha, naam, hii ndio starehe ya kabumbu. Salum Kanoni akampa nyasi zenye vitamin zote kuanzia A mpaka K, huko madini chuma yanapatikana. Salum Kihimbwa bado akiwa mchezoni, ni miongoni mwa wale ambao waliwasha moto, lakini nani hafahamu uwezo wa Dickson Ambundo linapokuja swala la kuchezea mpira katibu ambao amecheza zaidi kwenye eneo lile. Aaron Kalambo mpira mwingine ambao amelenga lango lakini haukuwa na nguvu, aliupiga kama mzaha tu hivyo. Onesmo Mayaya Zengea zengea mithili ya tai yaliyo na mzoga. Kanoni Rifat Hamis. Hamis nyonga kona kwenda ndani nzuri. Punda nyosha mguu Geoffrey Luseke. Mpira wa kona ambao umetengenezwa moja kwa moja. Ni Rifat Hamis anao Harun Chanongo. Salum Kanoni mbavu kunesa. Kona nzuri sana ndani. Far post. Bado amekuwa imara kwenye eneo ambalo anacheza akiendelea kuimarisha ulinzi vyema, lakini hii ni mara ya tatu anaonekana kwenye kushambulia hasa mipira hii ya kona, na miwili imetoka kwenye kichwa chake, jambo ambalo alikuwa ukilikosa Jafari Salum Kibaya. Touch kwa ni offside. Ni Onesmo nyuma ya mpira ameopt kwenda moja kwa moja. Oh! Kizuri mno, wanafanya mabadiliko. Peter Mapunda au mwalimu aone kwenye michezo inayokuja kwa Dodoma Football Club itakuwa vipi attempt ambayo ameifanya. Mpira moja kwa moja, mdadi mzuka ndo sifa namba moja ya mpira. Angalia kazi hiyo kutoka jukwani. Football Club nje ya Salum Kanoni, nyosha mguu off target. Geta kwenda kafanya udhibiti, ndio sio kwa Dickson Job. Rifat Hamis, touch ya kwanza imekuwa nzuri. Hamada Hilika ndani kwenye eneo la hatari, Jafari Salum, jambo limekwama. Isa Rashid, Harun Chanongo, geuka uzuri sana ndani, Chanongo off target. Si dhambi kusema shughuli imekamilika na jaribio hili la mwisho kabisa, Haruna Chanongo kipiga mpira ambao umeenda nje kabisa ya mchezo. Zilikwisha kamilika. Merry Christmas in advance Mtibwa Sugar. Ni salamu ambazo anazituma Dodoma Football Club. Seif Karihe kwa mara nyingine tena akiwa shujaa. Kumbukumbu amefunga mfululizo, alifunga bao la kuongoza la Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na leo amefunga bao la ushindi la Dodoma Jiji Football Club.